Baada ya kuwa mumekaa wahisi hivi sasa kuadhiniwa, ni sunna useme maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hakuna Muislamu yoyote atakayesema wakati wa kufungua mwadhini maneno kama haya ila hufutiwa dhambi zake zote. Hayo maneno ni maneno gani? Sikiliza kwa makini na wewe uweze kuyafuatilia. Maneno yenyewe ni haya mafupi: ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Maneno mafupi, maneno matamu, maneno mazuri, laini katika ulimi, makubwa katika mezani. Ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisha akatwambia, allimuha aqibakum, wafundisheni watakaokuja baada yenu, wafundisheni maana yake watoto wenu, wafundisheni wafanyikazi wenu, wafundisheni watoto wenu. Fa innaha kalimatun yuhibbuha Allah, hichi ni kilma Mwenyezi Mungu akipenda. Usiwe na haraka kula, kuwa na haraka kufutiwa madhambi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba Muislamu hujibiwa dua yake wakati akifungua mwadhini, na hakuna dua nzuri kama kufutiwa madhambi yako. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Muislamu, hakikisha usifungue mwadhini ila umeileta dua kama hini. Mwenyezi Mungu atutakabalie, atufutie madhambi yetu na atujalie haya tuyafanyayo yawe katika hasanati yetu, na kila ule aloshiriki katika kuboresha, kuwezesha kurushwa masala kama haya, Mwenyezi Mungu amtakabalie, ampe mahitaji yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na watamania Ramadhani njema.